Hadi sasa Ligi Kuu Tanzania Bara ina jumla ya wachezaji 531 wanaopatikana katika klabu zote 16 zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Kati ya wachezaji hao wa Tanzania ni 429 ikiwa ni sawa na asilimia 80.8, huku wageni wakiwa ni 102 sawa na asilimia 19.2. Klabu za Simba, Yanga, Singida na Azam zinaongoza kwa idadi kubwa ya wageni kwa mujibu wa kanuni wa ligi yetu. Simba ina wageni 12, Yanga ina 12 ikiwa ni sawa na Azam na Singida Big Stars. Klabu zingine kama Namungo ina wachezaji 9, Coastal 8, Mtibwa Sugar 6, huku Ruvu Shooting ikiwa ndio klabu pekee isiyo na mchezaji wa kigeni hata mmoja. Je, wachezaji hawa wa kigeni wana uwezo sawa? Vipi performance zao kwenye ligi? Leo nakuletea top 10 ya wachezaji bora wa kigeni Ligi Kuu Tanzania Bara hadi sasa. Baki nami hadi mwisho kujua yule mchezaji wako kipenzi yupo katika nafasi ya ngapi. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Shoutouts nyingi zimfikie Big Dream TZ kwa kuiunga mkono SoccerData na kuisapoti katika ununuzi wa vifaa vyake. Unaweza kutunga mkono leo nawe kwa kuchangia ununuzi wa vifaa hivyo kupitia namba zinazopita hapo chini. Changia sasa kisha ni kutag katika uchambuzi unaofuata. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Namba 10, Kipe Junior. Kutoka nchini Ivory Coast, huyu ni Kipe Junior mwenye miaka 21 katika nafasi ya winga kulia na kushoto kwa wanalambalamba wa Azam FC. Huyu ni miongoni mwa wachezaji wa kigeni wenye vipaji vya kweli, huku uwezo wake ukibebwa zaidi na vyenga, acceleration na umaridadi katika mipira ya one against one. Pale Azam, Kipe hutumika kimkakati zaidi, hasa katika kumzuia beki wa pembeni wa upinzani kubaki chini muda wote. Takwimu zinaonyesha hadi sasa ametumika katika dakika 692 katika mechi 10. Hii ni dalili kuwa benchi la ufundi linatambua uwezo wake, lakini pia linampa nafasi ya kucheza. Kumbuka huu ni usajili mpya, hivyo hadi hapa Azam wamelamba dume. Bwana mdogo kwa SoccerData anakula namba 10. 9 ni Bruno Gomes. Kutoka Singida Big Stars, huyu ni Bruno Gomes, kiungo mkatashombo katika dimba la chini lakini pia katika dimba la kati. Kiufupi Bruno ni box to box, bila kusahau anaweza kucheza kama holding midfielder. Ball control, ball balance, shooting, acceleration na toughness ndio sifa kuu zinazombeba na kuonekana kuwa kiungo aliyekamilika. Bruno kwa kuungana na Saidi Hamisi Ndemla, Singida huwa imara sana katikati kiasi cha kutoruhusu kupitika. Takwimu zinaonyesha kuwa Bruno hadi sasa amecheza jumla ya mechi 13, ametumia dakika 1111 na kufunga jumla ya goli 3. SoccerData tunampa namba 9 kati ya wageni kibao waliopo katika ligi yetu, lakini pia ni jibu tosha kuwa Singida Big Stars imelamba dume. 8 ni Daniel Amoah. Huenda usimuone, lakini ndiyo hivyo tena. Ukweli ni kwamba bila Amoah, Azam hakuna beki. Huyu ndiye kisiki chao, huyu ndio kiongozi wao, na ukitaja wachezaji wapambanaji wakiwa uwanjani pale Azam huwezi ukamkosa huyu mwamba, hata uambiwe utaje wawili. Amoah anajituma sana, anafanya clearance, anaanzisha shambulizi, anaingilia mchezo na kubwa zaidi anafunga. Takwimu zinaonyesha kuwa hadi sasa Amoah ana jumla ya goli 2 katika dakika 1260 alizocheza katika mechi 14. Hadi sasa ukiambiwa utaje mabeki wa kati huwezi muacha Amoah, kwangu anastahili kula namba 8. 7 ni Saido Ntibazonkiza. Wala sio surprise kumuona Saido akiwa hapa tena katika nafasi hii. Alisajiliwa kama masihala pale Geita Gold baada ya kuachana na Yanga, lakini ukweli ni kwamba Saido sasa hivi ndio mchezaji wa kutumainiwa zaidi kwa Geita Gold. Takwimu zinambeba sana Saido, kwani hadi sasa amecheza jumla ya mechi 12, amefunga goli 4, ana asisti 6 katika dakika 1025. Muunganiko wake na Daniel Lyanga, Saido anaonekana kuwa na faida kubwa, lakini kubwa zaidi ni uwezo wake katika mipira ya kutenga kama faulo, kitu ambacho muda wowote timu hubaki na tumaini la kupata goli kupitia kwa Saido. Saido hadi sasa amewapuruvu wengi long waliomuona kuwa kazeeka na hawezi kufanya vizuri. Hapa anakula namba 7 ya nguvu. 6 ni Sadio Kanouté.
Wenyewe wanamwita Putin, sio yule wa Urusi bali wa Simba. Wengi humuona kuwa ndiye mchezaji aliye serious zaidi pale Simba. Hakuna kuchekacheka wala kuleta masihara. Kanouté ni miongoni mwa wachezaji wanaojiamini na wachezaji wa kazi kazi. Ni ngumu sana kumuona Kanouté akimwacha mpinzani akikatisha na mpira mbele yake. Uwezo wake wa kujitoa, kukaba, kuclear, kupiga pasi, kushuti anapopata nafasi ni mkubwa kiasi cha kuwa mchezaji wa kutumainiwa pale Msimbazi. Huyu ni miongoni mwa wachezaji watano wa Simba, wasipokuwepo utaona pengo lake, hasa katika eneo la kiungo wa ulinzi. Huyu ndiye box to box anayetumika kama holding midfielder pale Simba. Kiufupi, Kanouté ni mfukia mashimo, ni kiraka anayechafua eneo lolote la dimba la kati. Takwimu zake si haba, zinaonyesha ni jinsi gani ni mkatashombo, kwani hadi sasa ana kadi za njano 5 bila kusahau kadi nyekundu moja.
Namba 5 ni Khalid Aucho.
Huyu ni miongoni mwa wachezaji wa kutumainiwa zaidi pale Yanga. Aucho anapiga kazi kubwa katika kikosi cha Nabi kinachohitaji utulivu wakati wa kufanya build up.
Aucho ni miongoni mwa wachezaji wa kitofauti kidogo.
Tumezoea viungo wa ulinzi kuwa vizuri zaidi kwenye matumizi ya nguvu na utukutu kuliko kuwa na ubora mkubwa wa kuichezesha timu kwa pasi fupi na ndefu. Aucho ni kiungo mwenye hii sifa tofauti na viungo wengine wengi. Kiufupi, Aucho ni aina mpya ya kiungo wa ulinzi, yaani ni mtukutu mwenye romantic passes. Ukimuona kwa mara ya kwanza utasema anastahili kucheza kama kiungo wakati na ushambuliaji, lakini kumbe ni zaidi ya hivyo. Aucho anastahili kupata namba hii. Msimu huu amepambana sana, amekuwa mchezaji muhimu sana kwa Nabi baada ya kushushwa kwa Yannick Bangala na kucheza kama beki. Aucho anajikuta analazimika kutumika kama kiungo wa ulinzi aliye mtukutu wa kiwango cha box to box midfielder. Takwimu zake zinaonyesha katika dakika 829 alizocheza katika mechi 13 amepata kadi za njano 3 huku akitoa pasi ya mwisho moja.
4 ni James Akaminko.
Hadi sasa jamaa amecheza mechi 14 kwa dakika 1072 na amefunga goli moja, bila kusahau ametoa pasi za mwisho mbili. Miongoni mwa viungo wa kati mafundi ni James Akaminko, yule wa Azam FC, na ukitaka kujua vizuri uwezo wake mtazame akicheza juu ya viungo wa ulinzi wenye work rate kubwa kama Isa Ndala na Sospeter Bajana. Uwezo wake wa kufanya mikimbio kulia, kushoto, juu na chini ni mkubwa. Anajua kupiga pasi za aina zote, anajua kulinda mali na cha ziada jamaa anajua kupokonya mipira. Miongoni mwa viungo wenye balance kubwa kimwili ni Akaminko. Huyu mwamba ni maridadi wa kuchezesha mwili wake katika upande wowote, tena akiwa katika mwendo. Unapoitazama Azam bila shaka utafurahia uwezo wa Akaminko, utafurahia acceleration yake, bila kusahau hamu yake ya kufanya kitu kwenye lango la mpinzani. Akaminko, Akaminko, Akaminko. Kila team giant kama Simba na Yanga zingependa kuwa na Akaminko. Na hapa nitoe shout kwa Azam, huu ni usajili bora sana msimu huu.
3 ni Fiston Kalala Mayele.
No man can stop reggae. Goli 10 mzunguko wa kwanza sio kitu cha kitoto. Fiston Mayele ndiye mchezaji pekee wa Yanga mwenye alama yake, kwa maana trademark, katika ushangiliaji. Mayele amekuwa kipenzi cha watu wa rika zote, kuanzia wazee hadi watoto, kuanzia mashabiki wa Yanga hadi wa Simba pia. Kiufupi, jamaa anafanya kazi nzuri, lakini kubwa zaidi Mayele ana positive attitude hata kipindi ambacho hafanyi vizuri. Lakini pia kuthibitisha kuwa jamaa ni mchezaji muhimu, tazama kipindi ambacho anakosekana kwenye kikosi, utaona Yanga inavyohaha. Takwimu zake si haba. Mayele amecheza jumla ya mechi 13, ametumia dakika 1018, amefunga goli 10 na kutoa pasi ya mwisho moja. No problem. Mayele ni namba 3 kwa wachezaji wageni wanaokipiga nchini.
Namba 2 inaenda kwa Clatous Chama.
Kuanzia mechi ya kwanza dhidi ya Geita Gold chini ya kocha Zoran Maki hadi leo Simba ipo mabegani mwa Chama. Chama kawa ndio kila kitu. Siku akiamka vibaya, Simba nayo huwa mbaya. Chama asipokuwepo, Simba isipofungwa, basi hushinda kwa mbinde. Chama ndio anaichezesha timu, yeye ndio huitoa chini na kuipeleka juu. Uwepo wake dimbani ni kama kilainishi, hulifanya eneo la kati kuwa na utulivu na kuwa na uwezo wa kulihudumia eneo la ushambuliaji.
Kale kakauli ka no Chama no problem ni ngumu sana kukasikia. Huyu ndiye mchezaji muhimu sana kwa mafanikio ya Simba msimu huu. Takwimu zake zinaonyesha hiki ninachokisema. Chama ana asisti 7 akiwa kileleni, lakini pia ana goli 2 katika dakika 1078 alizoichezea Simba katika mechi 12.
Namba 1 inaenda kwa Moses Phiri.
Huyu jamaa naye ana maajabu yake kidogo. Kwanza sio striker kiasili, yaani huyu sio kama alivyo Fiston Mayele, lakini anafunga kama hana akili nzuri. Lakini pili, anafanya poa sana katika eneo ambalo ni jipya kimajukumu. Magoli yake yote ni fantastic. Phil anatumia vizuri miguu yake yote, ana kasi kubwa, anapiga vyenga, sio mchoyo, lakini pia ni mpambanaji mwenye roho ya kiuongozi uwanjani. Phil anavyoonekana hujisikia vibaya akiona Simba haipati matokeo ya kuridhisha, huchukia akiona timu ikiwa chini kimorali, lakini pia pindi wachezaji wenzake wanapofanya makosa ya kujirudia rudia, Phil huonekana kutokuwa na hali nzuri. Kiufupi, timu ikiwa na akina Phil watatu, basi mashindano ya kimataifa no problem, itafika mbali. Hadi mzunguko wa kwanza unamalizika, Phil tayari ameshacheka na nyavu mara 10, ana asisti 2 katika dakika 1204 za mechi 15 alizocheza. Muite utakavyotaka, mara general, mara goal poacher, mara goal machine, lakini yote kwa yote lazima umaanishe Phil ni mwamba wa kazi pale Msimbazi. Okay, huenda nimesahau mchezaji mmoja au wawili. Nisaidie kuwatafuta kisha niandikie hapo chini kwenye comments. Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.